Halisi ya shughuli yenyewe tayari alishamwacha. Kama angekuwa kwenye umiliki mzuri wa mchezo. Habari ni nyasi hii ambayo imewekwa hapa. Rally Bwalya, pasi nzuri, ameupisha Chris Kope! Hapo vipi? Hapo vipi? Chris Kope Mutshimba Mugalu anawafundisha unyama watoto wadogo, anawafundisha ubabe jukwani, wanachinja, anajinamia Andrew Vincent. Raha inarudi tena, starehe inapatikana tena kwa wekundu wa Msimbazi, wanatuliza nafsi, hajui aliyejua akishukuru Chris Kope. Hii ni kufumba na kufumbua. Rally Bwalya aliweka pasi ambayo ameipisha kitaalam Mzamiru Yasin akaweka kule kubaya, kuku wangu katagia mibani, ameikamilisha methali Chris Kope Mutshimba. Hii ukisikia umebana umeachia, ndio. Juma Kaseja, hii haimpendezi, yeye ni nahodha, ni raha tupu kwa Kope Mutshimba. Dakika ya pili tu ya mchezo na dakika moja kabla ya half time amefanya kile ambacho anakifanya bora. Miquissone Taddeo Lwanga, Zimbwe Junior, Josh Achieng Onyango, Zimbwe, Miquissone wanaocheza zaidi eneo lao kwenye dakika hizi mbili za nyongeza. Simba angalau ku cool down ile pressure baada ya bao la pili. Aishi Salum, Achieng Solex, Joash Onyango, Zimbwe, Chama Clatous tembea na nani? Chota, Zimbwe kama wataki Simba wakitandaza samba. Hii ni paka rampa foul. Johnson Mkonko sambamba na kocha wa magolkipa kwenye bench. Hali si shwari kwa KMC kwenye dakika 45. Ni pia kwa Chris Kope Mugalu, kazi nzuri sana ambayo imefanyika na Bwalya akitengeneza assist nyingine. Angalia akili kubwa ya Mzamiru Yasin akaupisha Kope Mutshimba licha ya